Naam, bwana Mbosso Khan amekuja spidi kweli kweli, lakini kumekuwa kuna mvutano kati ya Mbosso na MARIOO. Ni kwamba kumekuwa kuna mvutano wa hali ya juu kati ya Mbosso na MARIOO. Kwa mujibu wa statistics, nikizungumzia kwa mujibu wa namba zinavyosomeka, kwa mujibu wa performance ya views na streams huko katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube pamoja na baadhi ya digital streaming platforms ambazo tunazifahamu, inaonyesha kwamba Mbosso anafanya vizuri zaidi, na hii ni kutokana na project ambayo ameitoa hivi karibuni, ile Room Number 3 imemfanya Mbosso awe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi hapa Tanzania. Lakini ukija ukizungumzia kwenye upande wa mtaani pia Mbosso anafanya poa, lakini sasa mtaani huko ndipo ambapo wanapokutana uso kwa uso kwenye suala la fan base na jinsi ambavyo watu wanavyowasupport hawa vijana wawili Mbosso na MARIOO, wamekuwa na ushindani mkubwa sana kitaa. Umeona bwana? Lakini kwenye digital platforms namba zinaonyesha kwamba Mbosso yuko juu zaidi. So hapa bwana, niko na listi leo ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi katika mitandao mbalimbali kuanzia YouTube pamoja na platforms nyingine tofauti tofauti kama vile Audiomack na platform nyingine kibao. So hapa bwana, niko hapa kwa ajili ya kukusomea baadhi ya results ambazo tumekutana nazo hivi karibuni. Umeona bwana? So ukizungumzia upande wa Boomplay, huko Boomplay bwana ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini pia ukizungumzia upande wa views za YouTube pia tuko hapa na statistics zinavyoonyesha, na unaambiwa kwamba bwana, YouTube Music hivi karibuni imeanzisha kipengele kipya kabisa ambacho kinaitwa monthly audience. Yani kwa mwezi unafahamu kwamba msanii fulani amepata views kiasi gani, amepata watazamaji kiasi gani. Umeona bwana. So hii katika hii monthly audience bwana ni kwamba ni idadi ya wasikilizaji au watazamaji wa kila mwezi kwa kila msanii, na hizi ndio takwimu za baadhi ya mastaa wakubwa hapa Tanzania top 10 kwa mwezi huu. Umeona bwana, tukiwa tuko mwishoni mwa mwezi, uwaga kawaida hapa Trend TV tunakujaga na hizi listi za jinsi ambavyo wasanii walivyoperform katika platforms mbalimbali. Sasa kwa upande wa YouTube bwana, wameturahisishia zaidi, wametuletea hiyo segment ya monthly audience, ambapo kwa mujibu wa top 10 ambayo tuko nayo hapa ni kwamba tukianzia namba 10, tunaanzia namba 10 ni countdown mpaka namba 1. Bwana, namba 10 ni Darasa. Darasa bwana, yeye amekamata nafasi ya 10 akiwa na jumla ya views milioni 2.15 kwa mwezi huu, ambapo Darasa yeye bwana kuna magoma yake kama vile Mazoea ambayo hii bwana ina jumla ya views milioni 15. Kuna song kama vile aliyofanya na Alikiba inaitwa Breakdown ina jumla ya views 2.8M plays hizo. Alafu pia Looking for Love ambayo amefanya na Mbosso ina views milioni 13. Hizo ndo ngoma zake tatu ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa mwezi huu. Kuna Mazoea, Breakdown na Looking for You. Lakini ukija namba 9, bwana huyu hapa si mwingine bali ni Alikiba. Alikiba yeye bwana amekamata nafasi ya 9 kwa mwezi huu akiwa na jumla ya streams milioni 3. Umeona bwana, akiwa na jumla ya views milioni 3, ambapo yeye Alikiba top 3 songs zake ni Ubuyu, Aje pamoja na Mwana. Lakini pia ukija kwenye upande wa Jay Melody, yeye amekamata nafasi ya 8. Jay Melody akiwa na views milioni 3.08, ambapo yeye ngoma zake tatu ambazo zimefanya vizuri zaidi ni Sugar, Jirani na Tilalila. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa mwezi huu Jay Melody amekamata nafasi ya 8. Ukija nafasi ya 7 ni mwanadada Zuchu. Zuchu yeye bwana ana jumla ya views milioni 3.75, ambapo yeye amekamata nafasi ya 7, amekamata nafasi ya 7 akiwa na views hao milioni 3.75. Na yeye Zuchu ngoma ambazo zinafanya vizuri zaidi ni pamoja na Antena, Sukari na ngoma nyingine inaitwa Hapo. Umeona bwana, hizo ndo ngoma zake tatu ambazo zinafanya vizuri mpaka leo. Aha, lakini nafasi ya 6 huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny ana jumla ya views milioni 4.86 na ngoma zake ambazo zinafanya vizuri mpaka leo hii ni pamoja na Naogopa, Mwanza na Pere. Alafu nafasi ya 5 hii bwana imekamatwa na Juma Jux. Juma Jux akiwa na jumla ya views milioni 6.11, ambapo Alafu nafasi ya nne inakamatwa na MARIOO. Juma Jux akiwa na views milioni 6.11, ambapo yeye ngoma ambazo zinafanya vizuri tatu ni X wa nani, God Design pamoja na Thank You. Alafu nafasi ya nne inakamatwa na MARIOO, ambapo yeye MARIOO bwana ana jumla ya views milioni 6.6 akiwa na ngoma zake tatu ambazo zinafanya vizuri zaidi ni pamoja na Tete, Ha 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 pamoja na Mvua. Umeona bwana eh? Hiyo ni nafasi ya nne. Nafasi ya tatu inakamatwa na HARMONIZE Konde Boy. HARMONIZE yeye bwana huko YouTube kwa mwezi huu ana jumla ya views milioni 6.72 na ngoma zake tatu ambazo zinafanya vizuri zaidi bwana ni pamoja na Furaha, Best Couple pamoja na Coming Home. Umeona bwana, hizo ndo ngoma zake tatu ambazo zinafanya poa sana mpaka leo. Lakini ukiachana na hiyo nafasi ya tatu, nafasi ya pili bwana huyu hapa si mwingine bali ni MBOSSO. Umeona bwana eh? MBOSSO amekamata nafasi ya pili na hii ndo nafasi ambayo amekuja juu zaidi kuliko nafasi nyingine zote. Na ngoma ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa MBOSSO ni ngoma zake tatu ambazo zipo katika hii EP ambayo inakwenda kwa jina la Room Number 3. Umeona bwana eh? Kwa hiyo MBOSSO anakamata nafasi ya pili na ngoma zake tatu ambazo zinafanya vizuri zaidi kutoka katika EP hiyo ya Room Number 3 ni pamoja na Power, ambayo hii Power mpaka sasa hivi tunajua kwamba ina views milioni 22, Viola ikiwa na views milioni 3.6 na Nusu Saa ikiwa na views milioni 3. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hizo ndo ngoma tatu ambazo zinafanya vizuri mpaka leo za MBOSSO ambazo zimemfanya akamate nafasi ya tatu. Umeona bwana eh? Lakini pia nafasi ya kwanza inakamatwa na Diamond Platnumz kama kawaida. Yeye Diamond bwana ana jumla ya views milioni 9.56 akiwa anakamata nafasi ya kwanza na ngoma tatu ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa mwezi huu ni pamoja na Acha Nikae Kimya, Katam pamoja na Down. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini mtaani sasa watu wanasema kwamba MBOSSO ni mkali sana katika ile top 3 ya wasanii hapa Tanzania, basi MBOSSO anatakiwa apate nafasi za juu. Wengine wanasema kwamba bwana, nafasi ya HARMONIZE anaichukua MBOSSO. Huyo ni Lord Eyez amefanya interview pale Crown FM, amesema kwamba kwa sasa hivi bwana MARIOO ni mkubwa zaidi ya HARMONIZE. Huyo ni Lord Eyez, mmoja kati ya wasanii nguli wa hip hop kutoka Weusi. Unaambiwa kwamba alisikika akizungumza kwamba bwana, ukipima mizani kwa sasa hivi kutazama kazi wanazofanya, basi nitasema kwamba kwa sasa hivi MARIOO ni msanii mkubwa zaidi ya HARMONIZE kulingana na kazi zake, namna zinavyofanya vizuri sehemu mbalimbali. Alijibu msanii wa hip hop Lord Eyez baada ya kuulizwa nani msanii mkubwa zaidi kwa sasa hivi kati ya HARMONIZE na MARIOO. Kwa hiyo alipewa hiyo head to head, aambiwe aseme kwamba nani mkali kati ya hao wawili. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, kati ya MBOSSO na MARIOO nani mkali? Kati ya MBOSSO, kati ya MARIOO na HARMONIZE nani mkali? It is what it is. Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.